Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza nianze kwa kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli kama ni rais tumepata. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Nasema hivyo tumepata kwa sababu kile kilio cha wananchi ambacho siku zote tulikuwa tunalia michango, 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 michango. Lakini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akasema atawapumuzisha katika masuala haya, ataleta pesa ili kuweza kunyanyua madarasa na kuweka madawati ili watoto wasome. Lakini kipekee Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pamoja na hicho anachokifanya Mheshimiwa Rais, lakini Bugogwa wamemuunga mkono kwa 100% kwa sababu wao hawasubiri tu haya madarasa, wanaanza wenyewe kwa kazi ambazo tunaziona, na hapa nyuma kuna eneo lingine linaanzishwa. Hongereni sana. Kuna kata ambazo zimebweteka zinasubiri pesa ya Mama Samia, lakini Bugogwa diwani tumemsikia anaongelea habari ya shule 10 mpaka kufikia 25 anataka awe na shule 10. Ana mitaa 14, 15, anataka kuwa na shule 10. Maana yake pengine kuna mitaa ambayo ina shule zaidi ya moja na wengine hawajaanza kabisa. Cha msingi tunachosema, nguvu yenu ambayo mnaitumia, niombe sana, kazi zinazofanywa, mafundi mnaowapa, hakikisheni inakuwa ni kazi ya viwango. Hauwezi we mwananchi ukachangia, haiwezekani Mheshimiwa Rais akaleta pesa alafu mwingine akapewa kazi, badala ya kufanya kazi inavyostahili analipua kwa sababu ni pesa imeletwa. Hicho mimi sitakubaliana nacho, na katika hili mimi nikushukuru sana mkuu wa wilaya, ulikuja hapa ukakagua, na huyu fundi alikuwa hajaweka hayo madirisha, leo kayaweka, yako tofauti na ulivyokuja hapa. Kwa hiyo tusiwe tuna vizio kafikiri kwamba labda mkuu wa wilaya alipita hatapita tena na kazi itakwenda kama ambavyo tunaiona. Haiwezekani. Niombe sana tuheshimu ile heshima ambayo Mheshimiwa Rais ametupa kwa kutuletea pesa milioni 106,300,000 katika shule hii, na ni kata 5 ambazo zimepata pesa hii kutoka mfuko wa Boost. Nyinyi ni kati ya wale walionufaika. Sasa lazima tuzitumie vizuri. Kwa hiyo kwa maelekezo hayo katika swala zima la ukaguzi, niombe mabadiliko yafanyike. Hiyo kazi mkuu wa wilaya usipokee mpaka awe amerekebisha iwe imekaa sawa, ili tuweze kuona thamani ya pesa iliyowekwa hapo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nipongeze kwa nguvu mnayoifanya. Ila niombe tu, mtu wa ardhi yuko wapi?
Sawa,
Watu wa ardhi wako wapi? Tulikuwa nao. Hizi shule, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, zinajengwa katika utaratibu ambao sio mzuri sana. Mpangilio wake hauko vizuri. Hapa tulipo tuko shuleni. Hapo ni nyumba ya mwalimu, hiyo ni nyumba ya mwalimu, ni nyumba ya mwalimu, alafu pale ni shuleni. Hivi tunawezaje kuweka walimu katikati ya shule kwenye mazingira kama haya, alafu tunasema tuko shuleni? Niombe miundombinu tunapojenga nyumba za walimu au tunapojenga shule hizi zimejengwa muda mrefu. Hii shule ingeweza au haya madarasa ingeweza kuwekwa vizuri ili walimu wakawa katika eneo ambalo ni tunajua kabisa hapa ni nyumba za walimu. Hii shule nyingine pale inajengwa nayo sidhani kama ina ramani ambayo imekaa vizuri. Kazi ni nzuri, madarasa 10 na ngapi sijui imeshaweka pale, yako kwenye renta. Nawapongeza katika hilo, lakini niombe ardhi yenu muitumie vizuri, kwa sababu mnaweka hampangi, hamna ule utaratibu mzuri wa kufanya hata yale mazingira ya shule yapendeze. Nadhani hiyo wote mnaona hapa. Hivi mtoto akitoka hapa anapita hapo kwa mwalimu afu ndo anaenda zake nyumbani. Haiwezekani. Lazima tuangalie utaratibu ambao tunaweza kufanya ili kuyaweka mambo sawa haya. Niwapongeze wenzetu wa Kasama ambao nao wameanza kwa nguvu zao, wenzetu wa Bujingwa nao wameanza kwa nguvu zao. Hongereni sana. Haya ndio tunayoyataka. Lakini naomba niwape habari njema. Katika bajeti hii iliyopita, nadhani nyinyi ni watu wa kujitolea siku zote, si ndio?
Ndio.
Mlitoa kiwanja cha heka 70 pale juu ambapo tulitaka kuweka VETA, si ndio?
Ndio pale. Ndio.
Sasa naomba kuwapa taarifa ya kwamba hapata kuwa na VETA isipokuwa patakuwa na shule maalum ya ufundi. Sijui kama mnanielewa. Kwa sababu sasa hivi walikuwa utaratibu wa Wizara ya Elimu ni kwamba wilaya ikiwa na VETA haiwezi kuletewa VETA tena. Tunayo ile VETA ambayo inatumika kimkoa. Kwa hiyo hapa wataleta shule ya ufundi ambapo watakuwa na taaluma mbalimbali ambazo zitafundishwa hapa ili mtoto anapotoka hapa aweze kujiajiri mwenyewe.
Tunaelewana? Kwa hiyo shule imeingizwa kwenye bajeti ya mwaka huu. Wakati wowote mtaona wanakuja kuanza kufanya kazi, kwa sababu tayari tulishawapa na hati baada ya nyinyi kuridhia. Kwa hiyo ile hati iko chini ya Wizara ya Elimu. Kwa hiyo wameshapangia pesa pale, itakuja tutajengewa shule ya ufundi, na ni shule za ufundi zinaenda kujengwa nchi nzima. Wanaanza na 63 na Ilemela ikiwa ya kwanza. Pigeni makofi.